Zanzibar Marine Hatchery ni kampuni yenye lengo la kuzalisha vifaranga vya mazao ya baharini ikiwemo majongoo bahari, kaa na samaki.
Kampuni hii ina malengo makubwa kama inavyojieleza. Lengo letu kubwa ni kuzalisha vifaranga vya aina mbalimbali ikiwemo samaki, majongoo bahari na kaa. Lakini kwa kuanzia, kampuni imejikita zaidi katika kuzalisha vifaranga vya majongoo bahari. Kampuni hii imeundwa kwa ubia baina ya serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar na kampuni ya Afrivision kupitia taasisi ya utafiti ya uvuvi Zanzibar. Ukiangalia Vision 2050 ya Zanzibar, lakini ukiangalia na ile sera ya uchumi wa buluu wa Zanzibar, lakini ukiangalia na zile aspirations za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imejikita zaidi katika uchumi wa buluu. Kwa taswira hiyo, kampuni hii utaikuta ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wadau wa sekta ya uchumi wa buluu wanapata zile resources ambazo zinahitajika. Tunafahamu kwamba kwa upande wa serikali kuna zaidi ya mashamba 100 yametayarishwa kupitia mradi wa COVID-19. Tunahitaji mashamba yale kuyaendeleza na kuyawekea vifaranga vya kutosha katika utaratibu ambao utakuwa ni rafiki na ni rahisi kwa wanajamii wetu.
Kampuni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa embryo katika kipindi cha wiki 6 tu kutokana na juhudi zilizofanyika ikiwemo kuajiri vijana 10 wenye utaalamu kutoka Zanzibar. Vilevile, kampuni imeweza kuleta wataalamu wabobezi watatu kutoka nchini Madagascar pamoja na kuboresha miundombinu ya uzalishaji.
Mbele yenu ni baadhi ya wazazi ambao tumewakusanya kutoka kwa wakulima. Lengo la kukusanya wazazi hawa ni kwa ajili ya swala zima la uzalishaji. Kwa hiyo hapa mbele yenu tumewakusanya hawa tukiwa tunataka kufanya process inayoitwa biopsy kitaalamu. Tunawatenganisha baina ya majike na madume. Alhamdulillah, mpaka sasa tumeweza kufanikiwa vizuri katika swala la uzalishaji tukiwa tunasaidiwa na wataalamu kutoka nje nchini Madagascar, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kuzalisha jumla ya embryo milioni 20. Hii ni muhimu sana kutuweza kutusaidia sisi katika uzalishaji kwa kujua tupo na kiwango gani cha majike na kiwango gani cha madume, ambapo inatusaidia sisi katika uzalishaji kwa kiwango kikubwa. Hii ni hatua kubwa ambayo inatupelekea sisi kila siku kuzalisha na mpaka sasa kuwa na jumla ya embryo milioni 20.
Lengo kubwa la kampuni hii na mwelekeo wa awamu ya kwanza ni kuzalisha vifaranga vya majongoo bahari. Aidha, asilimia 85 ya vifaranga hivyo vitagaiwa kwa wananchi kwa utaratibu maalum na asilimia 15 vitabaki kwa matumizi ya kampuni. Si uzalishaji tu wa vifaranga, lakini hata chakula pia kinatengenezwa katika kiwanda hiki ili kuhakikisha uzalishaji unakuwa kwa kiwango kikubwa.
Chakula chetu sisi ni muhimu zaidi katika uzalishaji mzima wa vifaranga, kwa sababu hatuwezi kuwa na sehemu ya kuzalishia vifaranga ikiwa hatuna sehemu ya kuzalishia chakula. Kwa hiyo sehemu ya kuzalishia chakula kwa upande wa hatchery ni sawa na kusema ndiyo sehemu pekee inayobeba hatchery nzima kwa uzalishaji na ufikiaji wa malengo ya uzalishaji wa vifaranga vyetu. Ni muhimu sana uzalishaji wa chakula kwa sababu ndiyo chakula cha mwanzo wanaweza kukila vile vifaranga ambavyo vinazaliwa, na ndiyo sehemu ambayo wanaweza kuanzishia maisha yao, na ndiyo makuzi yao yanategemea na uzalishaji wa hichi chakula ambacho sisi tunakizalisha. Tukikosa kuzalisha chakula, basi hatutoweza kuzalisha viumbe kwa sababu itakuwa hatuna cha kuwalisha. Tunazingatia usalama wa chakula chetu kwa usalama wa vifaranga vyetu na ukuaji bora wa kile tunachokizalisha.
Uzalishaji huu unaofanyika hapa hakika utaleta tija na mafanikio bora kwa wakulima na wafugaji wa mazao ya baharini. Kampuni hii ni ya kwetu, tuitumie na tuitunze kwa maendeleo kufikia malengo ya uchumi wa bluu.